Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chetu bwana wetu mwalimu wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimfikie. Naam, sitorefusha wala sitopoteza muda, maana muda yatupa kisogo. Leo twaingia katika mlango wa tayamam na kutaja asbabu tayamam. Naam, asbabu tayammamu thalathatu, sababu za kutayamamu ni tatu. Kwanza, unapotaka kusimamisha swala lazima uwe na udhu, na kushika udhu lazima maji yaweko. Na je, ukikosa maji utafanyaje? Naam, ndio hapa anakuambia faqdul mai, kukosekana kwa maji. Na hili imekuja katika Qur'an katika Suratul Maida aya ya 6. Nitanukuu maneno yake Allah anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum mardan aw ala safarin jaa ahadun minkum min alghaid aw lamastumun nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ila akhiri aya. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Suratul Maida aya 6, enyi mliamini, pindi mtakapotaka kusimamisha swala, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili ama mivundo viwili, na kukuseni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka kwenye macho mawili ya miguu. Na ikiwa mmoja wenu, na ikiwa nyinyi mna janaba, jitahirisheni. Wa in kuntum, na ikiwa nyinyi marudhan, ugonjwa ama kuna mgonjwa au kwenye safari, ama akaja mmoja wenu yuko na hadathi kubwa, ghaidha, hadathi kubwa ndogo, ghaidha yani hapo ni kinyesi, ama amegusa mwanamke na akakosa maji, basi ni atayamamu. Ini aya ama hii ruhusa tutayamam iliteremshwa katika mwaka wa 4 Hijiria. Naam, tena katika vita vya Dhati Riqa'i. Ilipoteremshwa ruhusa kama hii, kwa sababu kuna baadhi ya masahaba walipatikana na janaba na time ya swala imefika, wakasema vipi sisi tuna janaba, taswali vipi? Mara hiyo Jibril akashuka akatoa ruhusa kama hiyo. Waliposikia maswahaba, waliposikia ruhusa kama hiyo, kuna mmoja akasema ruhusa imetolewa, akaenda akaji jini mchanga mwilini kama vile punda. Ndio baadaye wakawafundisha namna ya kutayamamu, akawaambia Tayamamu na watayamamu na mchanga safi, na wakukuze uso zao na mikono. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, walmaradhu, na ugonjwa. Pia wewe unajua kuna baadhi ya watu ama baadhi ya sehemu maji yako baridi, ama kuna baadhi ya watu wana ugonjwa na hayo magonjwa hayahitaji maji, so wakapeana pia ruhusa pia hapo una nini, una tayamamu pia, au maji ni machache na hilo maji wanyama pia wanahitajia, wanyama ambao kwamba wameheshimika. Si kila mnyama ameheshimika, wala si kila binadamu pia ameheshimika. Hapana, ni baadhi. Na wale ambao kwamba wa ghairu muhtarami sittatun, na ambao kwamba hawajaheshimika ni sita. Wale ambao kwamba hawajaheshimika ni vitu sita ama ni wasita. Wa kwanza, atariku swalati, mwenye kuacha swala. Siku zote Muislamu yeyote ambaye kwamba aswali mahali popote ama sehemu yoyote, huyo mtu kama huyo haheshimiki kabisa kamwe. Na mtu kama huyo anapokosa swala, yani katika nyumba yake baraka haipatikani kabisa. Hata kile chakula wao kila na tariku swala, hicho chakula ambacho kwamba unakila hicho hamna baraka kabisa hapo ndani. Wa pili, wazani almuhsan, mzinifu aliyehifadhika. Yani wewe umeoa, umefunga nikahi vizuri, lakini uridhiki bado, lazima yani ni ada yako utafute nje, uonje onje nje uridhiki. Mtu kama huyo pia yani haheshimiki kabisa, yupo kando kabisa. Yeye huhesabika katika wale wangapi? Wale wa sita ambao kwamba haheshimiki, wenye kupenda kuonjaonja hao. Walmurtad, na wenye kuritadi. Wewe ni Muislamu, mashallah, waswali, watoa sadaka, lakini baada ya masiku mtu akaja akakuchanganya ukaritadi. Wewe hata sidhani wewe kabisa hufai, yani umehesabika katika wale ambao kwamba hawaheshimiki. Walmurtad na murtad. Walkafir, na mkafiri alharbiyu, mwenye kupigana. Kuna yule kafiri kabisa, yule kafiri akiona Muislamu huchukia, ama hukupiga vita wewe. Wewe hujamkosea, lakini ukupiga vita, huyo pia huhesabika. Maji akiwa hata machache ya kunywa hivi, unamuona hivi, nimpe ng'ombe, nimpe huyu, mpa ng'ombe huyo hafai. Walqalbu aqur, na mbwa kichaa. Kuna baadhi sehemu ukienda waweza kuta mbwa, yaani mbwa tu akinusa tu harufu tu, na wewe mbio, akuachi nafasi. Mbwa kichaa kama huyo pia, yaani upenda akiona tu binadamu huuma tu. Mbwa kama huyo ana kiu, alafu kuna paka hapo, mpe paka, usimpe huyo mbwa. Walkhinziru, wa mwisho ni nguruwe.
Nguruwe katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja na ameharamisha. Hapo sielezei sana, maana ni kitu ambacho kwamba kiko wazi, ni mnyama khabith. Naam, sitokuwa mwenye kurefusha mazungumzo kwa sababu anasema khairul kalam ma qalla wa dalla, bora maneno yale ambayo kwamba ni machache na yenye kuleta faida, yenye kujulisha. Wa ila huna antahi wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam.